Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein na moja kwa moja tuelekee huko Moscow. Urusi iko tayari kwa ajili ya mapendekezo ya amani ya Donald Trump katika vita kati ya Urusi na Ukraine. Moscow itazingatia mawazo ya rais mteule wa Marekani, lakini haitafikiana na maslahi yake ya kitaifa, Sergei Ryabkov ameonya. Urusi iko tayari kusikiliza mipango ya rais mteule wa Marekani Donald Trump ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine, lakini bado haijapokea mapendekezo madhubuti. Hii ni kwa mujibu wa naibu waziri wa mambo ya nje Sergei Ryabkov akiambia CNN. Amesema kwamba Urusi ipo tayari kwa ajili ya kumaliza vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine na ni wazo ambalo ilikuwa nalo siku nyingi, isipokuwa tu ni Ukraine yenyewe haikuwa na mpango wa kufanya mazungumzo, ikasikiliza mataifa ya Magharibi ambayo mara kadhaa yamekuwa yakiipatia silaha na wakiamini kwamba watakuwa na uwezo wa kupigana na Urusi hadi pale watakaposhinda vita hivyo, jambo ambalo limekuwa tofauti na hadi wakati huu nchi hiyo imeweza kushambuliwa vibaya na Urusi tangu vita vilivyoanza mwaka 2022. Rais mteule wa Marekani Donald Trump alirejea mara kwa mara wakati wa kampeni yake akisema kwamba atamaliza mapigano kati ya Urusi na Ukraine ndani ya masaa 24 tu atakapoingia ofisini. Hata hivyo, ingawa hili linatazamwa kwa jicho tofauti na nchi za Magharibi ambazo zinatamani vita viendelee hadi pale Ukraine itakapopata ushindi, lakini Urusi inaamini kwamba vita hivi nchi za Magharibi hazitoweza kushinda kamwe, na kwamba mpango wao kama utakuwa huo, ni wazi hawatoweza kuambulia chochote katika vita ambavyo vitaendelea kwa muda mrefu. Hata hivyo, waziri wa masuala ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amesema kwamba wakati huu nchi za Magharibi zimeifanya vita hiyo kuwa ya moto zaidi, na wakati huu pia wamesababisha majanga makubwa kwa taifa la Ukraine, lakini pia hata kwa mataifa yao. Lakini wanazingatia mpango ambao umetangazwa na rais mteule Donald Trump ambaye amesema kwamba atakapoingia madarakani atahakikisha ataweza kumaliza vita hivyo. Ingawa hakusema ni namna gani atakapomaliza vita hivyo, lakini tayari bwana Donald Trump ameshateua maafisa ambao watakuwa kwa ajili ya kutatua mzozo huo. Kadhalika amesema kwamba hatoweza kupeleka tena silaha nchini Ukraine, na hivyo mataifa ya NATO yanajiandaa kikamilifu kwa ajili ya kupambana na hilo. Ingawa baadhi ya maafisa wametofautiana, wengine wakisema kwamba kuna kila haja ya kufanya mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine, na wengine wakisema kwamba lazima waendelee kuisaidia Ukraine ili iweze kupata ushindi mbele ya Urusi, kwani wanaamini kwamba ikiwa wataiacha Urusi kuchukua maeneo ambayo yalikuwa ni ya Ukraine, hasa baada ya kuipa ushindi nchi hiyo, Urusi itakuwa ni nchi ambayo itakuwa ikionea nchi zingine na itaamua kuteka maeneo mengine katika bara la Ulaya. Mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Nawe pia unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.